Kwenye magazeti, nikianza na gazeti la The Star, headline pale imeandika "High economic strain forces job cuts and firm closure." Yaani wanasema kwamba kulingana na hali ya uchumi hapa nchini Kenya sasa hivi imepelekea baadhi ya makampuni kufunga na pia wengine kuweza kupunguza wafanyikazi pale. Kulingana na takwimu wanasema kwamba zaidi ya kampuni 116 tayari wamefunga in the last 4 years na pia 100,000 jobs lost, yani 100,000 people wameweza kupoteza kazi zao. Hii ni kulingana na gazeti la The Star ambao wanachambua hali ilivyo hapa nchini Kenya na wameweza kuorodhesha baadhi ya kampuni ambazo imepelekea kupunguza wafanyikazi na mengine pia kuweza kufungwa. Companies that have sent home employees in the past months, wameangazia Brown Plantation ambao wameweza kuachisha kazi wafanyikazi 2,000. G4S Kenya wameachisha kazi wafanyikazi 400. Tropical Brand Africa wameachisha kazi wafanyikazi 300. Wire Product Limited wameachisha kazi wafanyikazi 178. Copia wanasema 25% of employees pia wameachishwa kazi, na most affected wanasema kwamba ni katika agricultural sector, banking, manufacturing, technology na healthcare pamoja pia na media. Na number of people likely to lose as AGOA ends this week ni 66,000 Kenyans. Unakumbuka ile makubaliano kati ya Kenya na serikali ya Marekani kuhusu kuweza kuundwa kwa baadhi ya bidhaa hapa nchini Kenya kisha kuuzwa katika soko la Marekani. Hiyo makubaliano itakuwa inakamilika hivi karibuni na inahofiwa kwamba Wakenya zaidi ya 66,000 huenda watakuwa wanapoteza kazi zao pale. Kwa hivyo ni hali ambalo si vyema hata kidogo, tukizingatia kwamba kufanya kazi ndiyo inatupatia labda wa mapato ya kuweza kujikimu kimaisha, pamoja pia na kusaidia familia na mambo kama hayo. Ikiwa Wakenya zaidi wataendelea kupoteza kazi zao, basi huenda hali haitakuwa vyema hapa nchini Kenya. Kwa hivyo ni habari ambayo imemulikwa kwenye gazeti la The Star. Nikiangalia gazeti la Daily Nation, Daily Nation pale wameandika "New battle on Ruto policies", yaani wameweza kuangazia kesi kuhusu hizi mikakati ambazo Rais William Ruto ameweka pale katika sekta mbalimbali na vile hizi kesi zimeweza kuwasilishwa pale mahakamani na tayari mengine uamuzi umetolewa kwamba yaweze kusimamishwa na mengine ikingojea ngojea uamuzi wa mahakama pale. Kwanza tukianza na housing levy, kuna wale ambao wameenda mahakamani wakitaka.